Mdogo wangu Mustafa, kwanza mimi nikupongeze sana mdogo wangu. Yaani dogo umejenga ghorofa katika ukoo wetu, wewe tajiri wa kwanza. Yaani umetoa gundu kwenye ukoo wetu, na ukitoka wewe nitafuata mimi najua. Sasa kama nilivyokupigia simu nilivyokuambia, nimekuja kukutembelea na shemeji yako mjini. Tumekuja kukaa mjini kidogo tusafishe macho, tumechoka kukaa kijijini nayo mtu unakula vyakula vieleweke. Tumesikia huko kuna baga, mdogo wangu kanionyeshe, sijui we makini hapo pizza hizo. Sawa dogo, kwa hiyo tumekaribia kabla hujaongea lolote. Au mke wangu Zinduna mama Chanja, unalipila kuongeza hapo kabla sijamkaribisha bwana Mustafa atoe maoni yake.
Mimi sina maoni ila na ushauri kwako mume wangu. Mume wangu, tafuta hela. Jamani, mdogo wako ana mali, ana jumba zuri hivi, alafu weka kama mtu kakupita umri. Ulikuwa wapi mume wangu? Na ungejenga jumba kama hili tungeishi vizuri kweli. Kwa hiyo sina maoni na ushauri.
Anzalisha mbele ya umma. We Zinduna, we mshenzi nini? We alikwambia utoe ushauri nani? Umempa toa maoni na utoe ushauri. Hivi wewe mwanamke, mbona akili zako mbovu? Nimekuleta mjini nikajua labda utakuwa na fadhili za akili zako utajiongeza. Unaongea ujinga mbele ya shemeji yako sio? Unataka tuonyeshane michezo ya kijijini. We nakwambia jifanye una akili, nikuonyeshe watu wasiokuwa na akili walivyo. Mshenzi mkubwa wewe. We unaanzalisha mimi nitafute hela za nini wakati mdogo wangu ana mihela mingi. Akifa nalisi hana mtoto huyo, hana kizazi. We vipi? Unataka kuniharibia mipango yangu?
Toka hapa, usiambiwe ukweli. Usiambiwe ukweli. We vipi? Mwanaume hela, mimi nakwambia nakuvumilia nachoka. Mtu una hela unakuja huku kwa mdogo wako nakutana na hela kama hii, mtu si roho kuuma huko, kuumizana roho. Unadhani nani apendi maisha kama haya? Umekaa umejibweteka bweteka tu, una mali unakaa kijijini, tunaendea kuzeeka, hatuna chochote. Mdogo wako kakushinda maisha. Huo ndio ukweli, kama inauma chomoa.
Kwa hiyo mimi nichomoe, kama inauma nichomoe, si ndio?
Nakwambia chomoa. We usiniambie kitu chochote mkude.
Umeichomeka. We mwanamke mshenzi, nakwambia wewe Zinduna wewe.
Nimekwambia ukweli.
Unajua mimi hapa niko mbele ya hadhara, niko uchi hadharani, unanidhalilisha, unanivua nguo.
Mwanaume hela, kama una hela mwanaume unakuwa mwanamama tu.
Jamani jamani, taratibu shemeji. Kazi kweli kweli, kumekucha nakwambia. Karibuni. Mimi ujue kaka, sikujua kama utakuja leo. Ulinipigia simu ukasema utakuja mjini na mimi nikakwambia nitafanya mpango wa kuandaa mazingira ya kukaribisha, lakini umekuja kwa ghafla kweli. Lakini hata hivyo, karibuni. Mke wangu, kama unavyoona tuna wageni, kwa hiyo andaa mazingira kwa ajili ya wageni wetu. Uandae mazingira na ujiongeze. Umeona kinachotokea hapo, watu aina gani, mazingira gani nayoyasema, unafahamu. Najua mtu mzima unajiongeza.
Sawa mume wangu. Karibuni jamani wageni. Karibuni sana. Na mjisikie mko nyumbani.
Asante sana shemeji yangu kipenzi. Dogo mke unaye. Unaona wanawake wenye akili zao, wanawake waliofundishwa wanavyojua jinsi ya kuongea na wanaume, anakukaribisha mtu kwa upendo wote. Yaani dogo, una gari umefanikiwa na mke naye umefanikiwa. Unajua ukiwa mwanamke mwenye akili umefanikiwa sana. Sisi wengine tushapotea njia, ila ndio hivyo namna, kuna mazoea. Yani mtu mmekaa mmezoeana, lakini unajaribu kumwacha unashindwa. Ila ikitokea mbona mtu amalizi sasa hivi mzunguko? Wewe unadhani mtu anamaliza mzunguko wa ligi? Tutaona humu. Tamrudishe mtu kijijini atuache kwenye mjumba wetu. Karibu sana mrembo wangu. Sijui nikusaidie nini.
Salama, shikamoo.
Sasa shikamoo ya nini jamani mrembo wangu mzuri? Kwani mimi naonekana nimezeeka ukiniangalia? Magonjwa tu haya jamani, watu tuna CD4 CDX. Kwa hiyo zinasababisha kuna muda ngozi inakakama, lakini bado kijana tu, kijana mbichi kabisa, chini ya miaka 18.
Sawa. Samahani baba, nilikuwa naulizia wenye nyumba.
Nyumba? Nyumba mbona mimi ndo Fasausi hapa? Yaani mimi ndo Fasausi mwenye nyumba hii, nilijenga muda mrefu sana, ila niliamua kumwacha mdogo wangu hapa. Sijui ndo utakuwa umemzoea wewe, ila mimi ndo bosi mwenyewe. Tatizo nini? Elezea shida, usiwe na tatizo lolote. Ulikuwa unanyanyasika kijinsia au walikuharibia wasichana wako? Niambie.
Mimi huwa na hudumu kufanya kazi za ndani na kujaga hapa kufanya usafi, kufua pamoja na kupika.
Ni mfanyakazi wa ndani lakini huwa sikai hapa, naondokaga ikifika jioni. Ndio nafanyaga kwenye nyumba hii. Bosi wangu anaitwa Mustafa na mke wake anaitwa Mwanaisha.
Oh, kumbe wewe mfanyakazi wa ndani. Basi hamna shida, unaweza kuendelea na kazi zako, hakuna tatizo. Ila nilichotaka ujue kwamba mimi ndo bosi mwenyewe. Leo umejua bosi, ukimaliza kazi zako uje tuongee vizuri, sawa? Umenielewa vizuri sana. Kwa maana hiyo wewe ndio ausigelo kwenye hii nyumba yangu, si ndo manake? Sasa vizuri sana, umejua bosi wako. Kwanza tutambuane kwa majina. Mimi naitwa bosi Pendache Mkude Kudale. Wewe unaitwa nani, mfanyakazi wangu wa ndani?
Mimi naitwa Chau Chau au kwa jina jingine naitwa Chaunabe.
Ah, unaitwa Chaunabe au Chau? Ah, kumbe mambo hayo yanaendana. Wewe umesoma mambo ya elimu ya unajimu, jinsi ya herufi za majina zinavyoweza kuleta ushirikiano na mvutano wa kimapenzi na kimaisha na maendeleo. Unaelewa mambo ya kupata utajiri kutumia majina, yaani C na M ukichanganyapo, we mwenyewe unaona kuna uwiano fulani wa mafanikio tukiunganisha herufi zetu kwenye mchanganyiko wa kimapenzi.
Sijakuelewa. Umesema muunganiko wa kimapenzi kivipi? Yani sijakuelewa.
Mambo ya kimapenzi ya kivipi vipi? We hujui kama mi mume wa mtu? We mwanamke vipi, mbona unajitegeza tegeza kwa wanaume wa watu? Kisa umeona mtu analangia mtelezo anavutia, unaanza kujishobokesha. Mambo ya kimapenzi nani kaongelea hapa? We vipi? Umuoni mke wangu hapo mbele, alafu unaongea ongea ujinga wako.
Mustafa, mimi ndugu zako nimewachoka. Tena nimewachoka kweli kweli. Huyo kaka yako si na mke wake, mimi nimewachoka, siwataki kuwaona humu ndani. Fanya mchakato warudi kijijini. Maana siwaelewi kabisa. Yaani hizi siku mbili tatu walizokuja, siwaelewi. Tena siwaelewi, wananipa changamoto humu ndani. Yaani akili yangu haikai ikatulia na wawaza wao tu wanafanya vibweka, hata vieleweki vimbwenga vyao sivielewi. Naomba uwarudishe kijijini. Ukitaka maelewano mimi na wewe tuelewane humu ndani, warudishe kijijini au kama vipi utaondoka nao. Kumbuka nyumba yangu, sawa eh? Wewe mwenyewe hapa ulipo nimekuhifadhi tu. Kwa hiyo angalia ndugu zako. Kuwa makini na ndugu zako.
Mwanaisha mke wangu, hebu kwanza tuliza munkali. Unajua kaka mimi hakuniambia kama anakuja kipindi hiki. Niliongea naye kwenye simu akaniambia, mdogo wangu nitakuja mjini kutembea. Nikamwambia sawa kaka. Sikuwa na matarajio ya kumleta, nilikuwa nataka tu nimzungushe zungushe, lakini ghafla bin vu amekuja. Mimi nafanyaje? Hebu jaribu kufikiria, wewe ungelikuwa ndio mimi, ndugu yako amekuja, unawezaje kumfukuza? Kwa hiyo nataka unitie ubaya kwa ndugu zangu, si ndio maana yake? Kwa hivyo, kwa sababu hii nyumba ni yako, imefikia hatua sasa unaanza kuniambia maneno ya kunikejeli. Mwanaisha, kama umechoka kuendelea na mimi ni vyema ukanieleza, sio kuanza kuniongelea maneno ya kejeli kama hayo unayoyasema.
Mustafa mume wangu, mimi nakupenda sana wewe, tena nakupenda sana mume wangu. Na kingine, mimi sijajenga hii nyumba kwa sababu ya kuleta ndugu kama hawa. Ndugu zako hawa hawaeleweki. Yaani wanagombania chakula, usiku hawalali, mikelele mikelele, hata mtu muda wa kupumzika hupati. Na usiku ndo unatakiwa muda wa kupumzika, mtu akili ikae ilale itulie. Lakini ndugu zako wanapiga kelele kiasi kwamba we mwenyewe unajionea. Sio kwamba nakuhadisia kwamba wewe haupo, wewe mwenyewe unajionea kila kitu naishuhudia. Ndugu zako mimi siwaelewi. Hii nyumba nimejenga kwa sababu yangu mimi na wewe mume wangu, tukae tutulie turelax. Na tena bora ingekuwa ndugu ambao wale wenye uelewa, ndugu zako hawa hawaeleweki. Tena hawaeleweki kabisa.
Wewe Mkude, acha kuniona misho kapumzoba. Nakwambia unanielewa. Ulikuwa unaongea nini na mwanamke? Mimi nimekaa hapa nilikuwa nakusikia muda wote. Wewe ndio umeanza kumwongelesha mambo ya kimapenzi, sio mambo ya herufi C na M. Herufi zenu zinaendana kwenye mambo ya unajimu wa mapenzi. Wewe ndio umeanzisha. Unamkataa nini mtoto wetu kisa nimekuja mimi? Afadhali dada, kumbe ulikuwa unasikia. Mimi mwenyewe ndo nashanga. Eti mtu ameanza kunibadilika hapa wakati alikuwa ananitongoza.
We nawe Utofautishe kutongozwa na kuchukuliwa taarifa, mjinga hujasoma. Anayekutongoza wewe nani? Mtu mwangalie kidevu kimechongoka kama kona ya skonkido. Eti ananitongoza. Yaani mimi nipoteze nguvu zangu za mwili na maumivu mdomo kuongea kwa sababu ya kukutongoza wewe. Wewe mke wangu umemwona? Hujamwona mke wangu? Mimi nilikuwa nakuchukulia maelezo. Unafanya kazi kwenye nyumba, lazima uelewe utaratibu unavyokwenda. Unasingizia mjinga wewe. Mimi naongea vitu vya siri unavimwaga hasarani, mshenzi nini?
Vitu vya siri vitu gani? We baba uwe na adabu, unanielewa mimi na heshima zangu. Usione kila mtu unamwona malaya malaya, mimi sio malaya. Ulikuwa unanitongoza unabisha nini? Kwanza mimi ningekukubali wewe, niwe naumwa na kichaa.
Ah, kwa maana hiyo wao unamaanisha mke wangu ana kichaa, ana akili. Kwa sababu yeye amenikubali hadi nimemuoa kawa mke wangu wa ndoa kabisa. Kwa hiyo kumbe mimi naoa vichaa. Mke wangu umesikia unatukana kirejareja, mtoto huyu ana adabu nilikwambia. Amenisingiza umeona hapo anasema eti anayenikubali mimi ana kichaa. Au hujasikia vizuri? Rudia. Rudia hapo uliposema mtu anayenikubali mimi ana wenda wazimu na upungufu wa akili kichwani mwake.
Ila hapo kama umeongea kitu Mkude. We dada nawe umesemaje hapo? Yaani hapo umepigaje na kuuliza? Mtu nimekuja kistaarabu unaanza kunichokonoa we mshenzi, mimi sina akili. Na kuuliza wewe mimi sina akili, maanake mimi wewe mume wangu. Wewe unasema mtu anayemkubali huyo hana akili, na kuuliza mimi sina akili mshenzi wewe nimekufumania kwanza una kesi.
Kaka, ni busara basi kama ungekaa siti ya nyuma na shemeji. Hapo mbele ungeacha akaa shemeji yako.
Mke wangu, unaona sasa nilikwambia dogo anadharau sana. Umenikubalia eh? Yaani anataka nitoe siti ya mbele amweke mke wake mimi nikae nyuma. Heshima ya wapi hiyo?
Sasa mimi nilikwambia mume wangu tafuta hela. Unaanza kumlalamikia nani? Umeambiwa na wenye gari yao. Mimi nilikwambia watu wana roho mbaya. Watu wana roho ya uasidi, watu wenye hela zote hawajai kutupenda sisi mpata mpatae. Unajipendekeza shobo mdundiko. Njoo kasi ya nyuma kwa hiyo amekufukuza.
Ama kweli kosea vitu vyote ila usikosee kuoa. Mimi nimejichanganya kweli jamani, dunia hii naelewa huo msemo maana yake nini. Mwanamke hujawahi kuwa upande wangu hata siku moja. Kwa nini mwanamke hauko upande wa mmeo na kati umetoka kwenye ubavu wangu wa kushoto?
Eti umetoka ubavu wa kushoto kafia mbele huko. Mimi nimetoka tumboni kwa mamangu. Nitoka ubavu wa kushoto nimetokea lini ubavu wako wa kushoto? Ubavu si unao mwenyewe. Unaweza kumweka mtu atokee kwenye ubavu wewe?
God have mercy upon us.
Mke wangu, nisamehe mimi. Nisamehe mimi. Hii safari naona bora tuiairishe kwa sababu hatutakuwa na maelewano hapa. Blaza, mimi na mke wangu tumeshauriana tuhairishe tu hii safari. Shukeni kwa hiyo kwenye gari turudi ndani. Tutaenda siku nyingine kuwatembeza kushangaa mji, ila kwa leo naona safari kidogo imeshaingia kidudu mtu. Shukeni tu twende ndani jamani.
Nani ashuka kwenye gari? Eh? Shukeni na tena, kwani kuendesha mimi mwenyewe nimeambiwa sijui. Wewe mdogo wangu una roho mbaya sana mshenzi wewe, unamsikiliza mke wako kwa sababu mke wako kashaanza kukupanda kichwani. Mke anakupanda kichwani mwanaume mwenye minywele yako kwanza kwenye ndevu, kwenye kwapa na sehemu nyingine zisizosemekana.
God have mercy upon us.
Unapandwa kichwani na mwanamke, una akili sawa sawa kweli. Mwanamke unamtuliza. Wewe umeona mimi ninavyomtuliza mwanamke wangu anasikiliza sheria za mwanaume. Eti unaambiwa usiku unichukie mimi, unaona mimi sijajua dogo. Sasa dogo nisikilize. Mimi natia gia mwenyewe naondoka na gari ile. Wewe rudi ndani na mke wako mkakae, tunaenda kutembea na mke wangu vakasheni. Hapo wewe pisha mbele ya ajali hiyo.
We Mkude vipi? Umechanganyikiwa? Sasa baada ya kuendesha gari unaanza kupiga mikelele sijui pipi pipi. Oni unaendeshaje gari hivyo? So umesema unajua kuendesha gari, wacha tuondoke.
Kuendesha wewe unafanya masala na kuendesha nini? Kitu rahisi kuendesha, kuendesha tumbo la kualisha.
God have mercy upon us.
Ukiona unaendesha tumbo la kualisha, unaendesha unaenda haraka haraka kweli kweli, njia choni ukauke. Unapiga mabreki mengi mengi kama breki za mkatuni Tom na Jerry. Unaongelea kuendesha ila kuendesha gari. Hiyo habari nyingine mke wangu. Kwani mke wangu hapa wanaanza kukanyaga nini? Unakanyaga mafuta au unakanyaga accelerator?
Mume wangu nawe unanidhalilisha sana. Yaani hadi mwanamke wako nakushinda najua kuendesha gari wewe hujui. Hapo bonyeza excellent. So excellent hata hujui excellent inaitwa ya kukanyaga mafuta ya breki ya katikati kwenye clutch.
God have mercy upon us.
Ah, okay mke wangu, haina shida. Kwa hiyo hapa ni kanyaga sehemu, kanyaga mafuta, kanyaga sehemu nyingine, si ndio? Haina shida hapo, tunaanzia wapi? Kwa hiyo natiagia nielekeze vizuri, nianze kukanyaga mafuta. Mimi nakwambia sisimame ikianza kuondoka hii.
Mimi mwenyewe sijui. Nilitoa kitu kama idea tu.
Ha? Ah, kumbe ulitoa idea. Basi hiyo aitoa bakishia dia peke yake inaweza kukusaidia ukiwa na dia.
God have mercy upon us.
Shemeji, habari za asubuhi. Salama au lawama?
Hivyo hivyo tu shemeji yangu. Kulala mama Amina, kuamka mama Nyoko. Lakini hakuchi kuna kucha, sijui wewe.
Sawa shemeji. Ila shemeji, mimi nilikuwa na mazungumzo nawe kidogo private, kama hautojali, kama haitokufikirisha kidogo shemeji yangu, tupate muda tuongee. Sijui kama utakuwa tayari, na nitalokuambia shemeji, ulipe umakini, ulipe uzito na kuona kwa jicho jingine sasa hivi.
Sijakuelewa shemeji. Unalenga hasa kusema nini? Yaani unaniona kwa jicho gani na unataka tuongee nini shemeji yangu?
Shemeji, lakini kaba unayo kifua cha mbele na nyuma unacho shemeji yangu, sio nakwambia mambo unataka kuanza kuyamwaga, utakuwa kudhalilishana. Wewe unajua si watu wazima. Nikisema kitu kama hujaelewa unakufa nacho rohoni, ila kama umekielewa tunayajenga, tujue tunaanzia wapi tunaishia wapi. Sijui umenielewa shemeji yangu? Yaani nipo kwenye kukupa umakini, angalizo, simple participle tense, yani sije ukaharibu mambo yakawa yamekuwa kutindinganya humo ndani.
God have mercy upon us.
Shemeji, kiufupi mimi bwana, yaani sijui nianze wapi hapo, mimi nishasahau kutongoza. Zamani nilikuwa mkali kweli kwenye mambo, sasa hivi napata shida kidogo. Hivi unaanza na salamu au unaanza kusemaje? Kutongoza nacho kipaji.
Shemeji, mbona mimi unanichanganya sikuelewi na wewe? Yaani unaongea na mimi au unaongea na TLA? Hiyo mada mbona mimi sielewi? Unaongea umejiongelesha hapa, sielewi umeisha kwenye kutongoza. Kutongoza huko kunahusiana nini shemeji yangu kipenzi? Hebu nielekeze, tuelezane, tuelewe, tufafanuliane shemeji. So unaongea vitu kwa kona kona. Funguka shemeji. Wewe vipi shemeji yangu? Mimi mwenyewe naelewa kwa mbali. Hebu nyoka shemeji.
Mohamed, vipi rafiki yangu bwana Mo Enterprises?
God have mercy upon us.
Ah, nilikuwa sipatikani, niko busy kidogo. Unajua nimetoka kuongea na Bakhresa, akaniambia bwana Mo atakupiga hapo, ana shida kama bilioni 36. Nikamwambia haina shida, mimi mpo nanyi rafiki zangu, mkikwama na wazima hela ndogo ndogo kama hizo hamna matatizo. Kwa hiyo una tatizo gani ndugu yangu? Hapo sikusikia vizuri hapo mawimbi mtandao.
Now, sports.
Mtandao unasumbua, network signal busy. Alafu Mo naye mbona anapenda kunipigia muda sio mwafaka? Mo Enterprises vipi rafiki yangu Mohamed? Ah, sorry sana mpenzi wangu, usione kama nimekudharau, manake kupokea simu wakati unaongea na mtu nayo hiyo madharau, lakini huyu mtu muhimu sana. Wewe si unamjua Mo amekwama kidogo mambo ya usajili wa wachezaji, anataka kumchukua Cristiano Ronaldo, kwa hiyo ndo anatakiwa alipe bilioni 36.3 trilioni.
God have mercy upon us.
Nikamwambia nitamwazima, kampigia Bakhresa, Bakhresa akasema pigie mkude. Unaelewa hapo jinsi utajiri wangu network yangu inavyosoma.
Kweli wewe mtu mkubwa. Unaongea hadi na kina Mo na kina Bakhresa.
We ulikuwa unajua mi mtu mdogo mdogo wa kawaida? Hamna, mimi mtu mkubwa sana kwenye nchi. Yaani vitu vingi sitaki kusema ujue. Nipo kwenye system, unaelewa system, kwenye mpango maalum, mpango wa siri. Sitaki kuongea ongea, yani natakiwa nikae kimya sana.
God have mercy upon us.
Shemeji Zinduna, sasa wasiwasi wako nini? Hapa hakuna mtu anayetuona, tuko peke yetu nyumba nzima. Leo chao wajaja kazini, Mume wako umesema ameenda kutembea kushangaa mji, hawezi kurudi sasa hivi. Mke wangu na yupo kazini. Au usinifanyie hivi.
Yaani shemeji na wewe leo leo hii ndo nimekukubalia. Leo leo unataka tuanze mabili na mabili Nevis. Shemeji na wewe hapana bwana. Tukae kidogo hata siku tatu siku mbili kidogo tupeane peane muda.
Shemela, Shemdali. Ah, jamani, mbona wanifanyia hivyo? Muda gani tena? Hapa mke wangu mimi akirudi kazini kila kitu kimeharibika. Au mume wako akirudi kakangu, kila kitu kitakuwa hakiko sawa sawa. Tumalize muda huu shemeji, jamani. Kuna nini cha kuchunguzana mimi na wewe?
Bosi, uonekana ni mwenye mawazo sana. Nini kinakusibu?
Ni kweli Miss Eliza, siko sawa. Pale nyumbani kwangu wamekuja ndugu wa mume wangu. Wana mwezi sasa, lakini wana fujo, usiku hawalali mikelele, wanagombania na chakula. Nimejitahidi jinsi basi hata watulie, kutulia hawatulii. Nimejitahidi waondoke, kuondoka hawataki kuondoka, hata dalili ya kuondoka hawana. Sasa sijui hata nifanyaje. Yaani ni changamoto juu ya changamoto. Ndugu wa mume wangu wale hawaeleweki kama watoto wadogo. Hawaeleweki, na mimi nahitaji waondoke sababu sihitaji fujo nyumbani kwangu. Hata dalili ya kuondoka hawana. Sijui nifanyaje.
Pole sana bosi. Hizo ndizo changamoto za familia. Ninaelewa changamoto hiyo ilishawahi kunitokea wakati fulani. Na ukisema usimamie huo msimamo wako, ni kweli utaonekana wewe upendi ndugu wa mume. Pole sana bosi, kwa kweli unastahili kuwa na mawazo kutokana na hilo.
Sawa, hata hivyo ninajiona siko sawa. Mimi natoka hapa tena kurudi nadhani kesho. Ngoja niende nikapumzisha akili yangu.
Ah, shemeji, hakika sijui hata niseme nini. Yaani penzi lako ni tamu kama ndizi kisukari. Kaka alikuwa na faidi kweli. Ah, yaani ninachokuahidi shemeji, tutaendelea kufanya mpango wetu kwa siri kimya kimya. Hakuna hata lolote.
Sawa shemeji, ila mimi sijajidhalilisha bure. Nimefanya kila kitu kwa ajili ya mpango maalum. Shemeji, mimi nina mipango yangu na mambo yangu mengi tu. Mume wangu alikuwa ananipotezea muda. Kama unavyomwona kaka yako, hajielewi kwa lolote. Hana maisha, hana mbele wala nyuma. Wewe umefanikiwa. Basi naomba shemeji unisaidie hata hela nifanye biashara, nifungue miradi ili niwe na maisha yangu mwenyewe nijitegemee.
Okay, hilo halina tatizo shemeji, wala usijali. Kila kitu tutakiweka sawa kwa kuwa tuko tunaendelea kuwepo. Kikubwa tuendelee kufurahi na kuenjoy.
So tuendelee tu kufurahi, tunaendeleaje shemeji? Mimi hapa nimekwambia hivyo, nitakuwa nikategemea utaniuliza labda una shida shilingi ngapi. Ndo wanaume huo shemeji, wanaume wanakuwaga hivyo. Asa mbona unarukisha mada? Mimi niko na shida kama milioni 5 shemeji.
Oh!
Shemeji, mbona umeshtuka na wewe jamani? Mtu mjumba wote unaomiliki huu inakushinda milioni 5 kweli? Mimi ukinipa milioni 5 shemeji, nakwambia nimefanikiwa. Afu sivyo shemdarling, si unajua sio tu shemeji kavukavu shemdarling, sababu tushazindua albamu.
Ha? Mustafa, hivi ni wewe kweli ama naota? Eh? Ni wewe Mustafa? Mungu wao. Mustafa wewe? Yaani wewe Mustafa unaweza ukafanya vitu kama hivyo kweli? Mustafa. Hapana. Labda nitakuwa naota.
Utakuwa uko ndotoni mke wangu, tunaota.
Yaani Mustafa kweli. Mustafa wewe, hebu niambie umekosa nini kwangu?
Chochote unachotaka mimi nakupa, eh? Leo hii Mustafa unakuja kutoka na shemeji yako. Mustafa kweli? Ah, Mustafa wewe kuna deki zako walai. Mustafa wewe, Mustafa. Mustafa, yani sio hata nikufanyaje wewe mwanaume, sio hata nikufanyaje. Sasa naomba unisikilize. Chukua kila kilicho chako, naomba uondoke nyumbani kwako. Kusanya na ndugu zako. Ondokeni nyumbani kwangu. Tena Mustafa, ninavyokuambia usichelewe, toka ndani kwangu, ushanitibua, toka.
Samahani mke mwenzangu.
Tena wewe mwanamke uliokosa haya kama kanyagio la ng'ombe, naomba unyamaze. Yaani kama ungekuwa unajua samani, usingefanya haya unayoyafanya. Sio, unanielewa wewe pumbavu? Alafu kitu kingine, nyie ni watu wazima, mmeshindwa kutafuta hata gesti au kwenye viuchochoro huko au kwenye vichaka. Yaani mnafanyia ndani kwangu alafu chooni. Wewe mwanamke una akili kweli wewe? Wewe mwanamke umeenda mkoleni wewe? Nadhani wewe hujafunzwa wewe. Sasa nisikilize kwa makini. Uende ukatafute watu wazima wakakufunde, ukafundwe mtoto wa kike. Pumbavu zako wewe. Na tena ulivyokosa adabu.
Uko ndani vipi? Mbona watu wanapiga mikelele alafu nasikia kama kuna ngumi huko. Watu wanadundana. Tatizo nini? Alafu mbona kama Sintu anapigana na shemeji yangu Mwanaisha? Alo jamani, hebu nifungulieni, tatizo nini? Mbona naona mikelele huko mnapiga na mnaumizana?
Bora ulivyokuja shemeji, njoo uone huku mali yako inaliwa, acha ujinga. Wai shemeji, njoo uone.
Hey? We Mwanaisha, mbona sikuelewi? Unasema vipi? Nije wapi? Sasa mbona sielewi? Hebu nifungulie, ni mlango gani mliopo? Mali yangu inaliwa kwa wapi?
Njoo uone mali yako inaliwa huko, wai.
God have mercy upon us.
Shemeji, bora hata ulivyowahi kurudi. Yaani bora hata ulivyokuja, Mungu mkubwa. Umeona washenzi wawili, nimewakuta wananyanduana.
Wanafanyaje? Alafu mbona Kiswahili cho kipya? Sasa shemeji, hawa nao mbona wanakuwa watumia akili? Kama kunyanduana si wangekaa sebuleni hapo wanyanduane vizuri. Kwa nini waje kunyandulia na chooni huko?
He, shemeji naye vipi? Mbona sikuelewi? Kwa hiyo leo umekubali kabisa mke wako anyanduliwe, eh? Apigwe pigwe tako paja, umelizika kabisa.
We shemeji, umesemaje? Kunyanduana hivyo vipi hadi watu wapigane kwenye tako na paja? Kwani hawezi kunyanduana hivi hadi mtu ampige mwenzake kalio? Kwani kwanza shemeji, ngoja, kunyanduana ndio nini? Mimi sijaelewa, ujue nimetoa mada hapa, nimechangia bila kuelewa. Hapa kama naanza kuelewa kitu kingine, niambie kunyanduana kitu gani kwa Kiswahili fasaha?
Kweli shemeji, pole sana. Ina maana hujui maana kunyanduana. Sasa subiri nikuelekeze kiufupi tu. Inamaanisha wewe hujui kumkuna mkeo chumbani na kumlizisha pia uwezi. Kwa hiyo ina maana kamtafuta Mustafa, ametafutana, wamenyanduana chooni. Yaani leo kalizishwa chooni leo.
Mwanaisha na wewe na adabu. Si ndugu, sitaki kutugombanisha bwana. Vitu vingine mtu mzima una mesa. Hasa hadi amekuja Kamkude anze kumwambia kilichotokea.
Dogo, dogo. Tulia mdogo wangu. Tulia hivyo hivyo mdogo wangu, uko chini ya ulinzi. Unanielewa? Tulia. He. Yaani hapa najituliza tu, hasira zangu zipo karibu. Nataka kufanya kitu kibaya hadi serikali iliyokuwa madarakani itake kunishangaa.
Shemeji, wala hata usiumize kichwa. Kwa kuwa wao wameamua kutusaliti. Sasa kuanzia leo mimi nakupenda wewe Mkude, na sisi tufanye yetu, kwa kuwa mume wangu kaona mimi simlizishi vizuri na mkeo kaona humlizishi. Kwa hiyo mimi na wewe nataka tulizishane na wao tuwaache walizishane. Kuanzia leo nakupenda Mkude. Mkude, tujenge mahusiano mimi na wewe, tuanze mahusiano yetu mapya. Hatutaki chokochoko wala mbwembwe. Tuache na mapenzi yao na sisi watuache na mapenzi yetu.
Nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Ah, bwana we, nyimbo mwanangu Manifongo alipiga hiyo. Tunaisindikiza hapo kuhamasisha ujumbe huo. Shemeji, wazo lako mimi nimelikubali. Yaani ulichokiongea kimepitishwa moja kwa moja na mamlaka ya mapato na usalama wa taifa. Kwa sababu wajinga hawawezi kutuona sisi hatufai kwenye mahusiano. Na kupenda pia shemeji yangu, tuanze mahusiano mapya.
Mke wangu, Huwezi kufanya maamuzi kama hayo bwana, ni kunidhalilisha huko. Sasa unakuwaje na kakangu unaniacha mimi na kakangu? Nisamee mke wangu, ni bahati mbaya, shetani alinipitia.
Shetani alikupitia eh. Sasa kama shetani alikupitia mbona bado upo hapa unasubiria nini? Mfuate shetani alipoenda. Mustafa, kachukue nguo zako uondoke umfuate shetani alipoenda. Sijui unanielewa? Sikutaki, sikuhitaji na wala sina shida na wewe. Mpumbavu mmoja wewe. Toka ndani kwangu, sitaki kukuona.
Dogo, dogo vipi? Una matatizo na kuelewa Kiswahili au inakuwa vipi? Wewe si nimeshakufukuza kwenye nyumba yangu hapa na mke wangu ondoke, tushambia watu wataki. Kunacho hapa kujaza jaza wengi nini? Tunashindwa kupumua jamani. Ondokeni kwenye nyumba yetu. Kumbe mjinga ulikuwa king'asti. Nisha kuchukulia nafasi, nimetekua goma hilo. Goma langu mwanaisha. Sinduna mchukue wewe. Kumbe mwanamke ana hela. Hapa tumebadilishana vizuri. Wewe sinduna wewe chukua mzigo kafe nao mbele huo. Mbona ilikuwa sina pa kuutupia. Kangaike nao.